Za usalama kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unapangwa vilivyo. Elvis Kosgei yuko Kabuchai hii leo na tunajiunga naye atujuze yanayojiri kufikia sasa. Kosgei, kwako.
Naam,
Elvis, sijui kama unanipata kaka.
naam, nakupata vyema Matambo.
Naam, tujuze leo kunani katika maandalizi ya lala salama. Umetuambia kwamba macho yako leo yanaangalia tume ya kupanga uchaguzi IEBC na usalama uko namna gani? Tueleze kwa sasa.
Naam, Matambo, kwa kufikia sasa tumeona kwamba ile tume ya IEBC tayari tumezungumza na baadhi ya wadau na wanasema kwamba mikakati ni kabambe na wanahakikisha kwamba kura itakapopigwa tarehe 4 basi kila kitu kiwe shwari. Hawataki visa vyovyote vya utovu wa usalama, manake tumeona kwamba katika maeneo kadha tayari tunaona kwamba usalama umeimarishwa ili kuhakikisha kwamba mchakato mzima unakwenda bila kuwa na hatihati yoyote. Itabainika kwamba eneo la Kabuchai ni eneo ambalo kwa kufikia sasa eneo bunge hili limevutia wagombea 8 ambao kila mmoja tayari ameonekana kujipigia upatu kwamba huenda atakapofika mnamo Ijumaa basi atatangazwa mshindi. Vyama vya Ford Kenya tumeona wale wagombea binafsi, chama cha UDA vile vile tunaona kwamba wamejitosa kwenye ulingo ili kuhakikisha kwamba wanautoa ushindi. Lakini nitazungumza na baadhi ya wakazi hapa watuambie mambo yako namna gani. Je, mikakati wamejipanga kivipi? Siku ya kupiga kura zimesalia siku chache tu. Je, wamejipanga kivipi? Anza kwa majina yako na utuambie. Naona kwamba siku ya kupiga kura imekaribia mnamo Alhamisi. Itakapofika labda Ijumaa ama Alhamisi usiku tutajua mshindi na mshindwa. Umejiandaa kivipi? Unatarajia yapi?
Asante sana. Mimi naitwa James Wanambisi Mlongo, nikiwa mkaaji wa eneo hili. Kitu najua, tunaomba tu wapiga kura wajitokeze kwa wingi, wapige kura kwa amani, kwa sababu kuna usalama wa kutosha. Namba 2, kile ninajua kuna watu wapunge kutoka huku Bungoma, wale wanatangaza Mheshimiwa Deputy President kwamba atapata kura huku, lakini wamechukua hiyo ni kama biashara, wanamlakai huyu Deputy President, anawapea kura pesa tu wakuja watafute kura, lakini wako wanakula, hawamtafutii kura kwa sababu wanajua hii ni ngome ya watu fulani.
Naam, nikuulize tu binafsi yako ni nini utakuwa unaangalia wakati unapiga kura bila kutaja na majina?
No.
Utakuwa unaangalia nini kwa mgombea wakati unaenda kupiga kura?
Ya, tunataka yule mgombea kuu, yule anataka upunge eneo hili awe mtu wa chini, awe mtu ambaye watu wengine wakitaka wanamfikia, sio yule mtu ana maringo. Ukienda kwake keti imefungwa, hatusimame kwa keti ukisubiri. Miaka hizi zote keti haikukuwa imefunguliwa. Sasa wakati kura imefika, ndiye anafungua keti, anaambia watu karibu. Na kule nyuma hakukuwa anakula na maskini, alikuwa anachakua matajiri. Sasa wacha matajiri wawapikie kura na maskini wapikie maskini mwenzao.
Asante sana. Haya, umesikia kwamba huyu amesema kwamba ataangalia yule kiongozi ambaye atakuwa karibu na raia. Wewe utakuwa unaangalia nini?
Sisi tunasema kwamba kiongozi, tunataka yule kiongozi ambaye amekuwa chini ya watu, mwenye ambaye amekuwa anakaa na watu. Na ukiangalia kwamba kuna kwa hao viongozi ambao wamesimama ni mmoja tu ambaye maybe wawili watatu ambao tunajua wale wametoka hapa, lakini wale wengine sisi tunajua wanatoka kule Nairobi. So kura yetu tutaangalia vile ndugu yangu amesema, tunaangalia ile mtu amekuwa hapa, yule mtu kiongozi ambaye hana matata, hapigani na watu, yeye anaomba kura na tunawajua, na sisi tutafanya uamuzi.
Asante sana. Wacha nisikie kutoka kwa huyu.
Mimi kesho, kwa sababu tunajua tuna usalama, kuna usalama wa kutosha, watu wameshajitayarisha, watu wako tayari kutoka kesho na kupiga kura, siku ya tarehe 4 na kupiga kura. Na vile nimetembea katika eneo bunge hili, watu wameshaamua, na hiyo ni siri yao, na wamejua ni nani ndiye anatakana kuwe mbunge wao. So sisi kama wakaaji wa hapa, kila ambacho tutahakikisha, hata kama kuna mikakati ya usalama, lakini sisi tutahakikisha huo ukora wa wizi wa kura ama ule ukora wa watu kuja na pesa mwisho mwisho kukaa kwa barabara ati wanataka kuonga watu, Hiyo hatuwezi kukubali, na wananchi wamejipanga, hawataki huo ukora. Na pia tunataka kupeana onyo kwa hawa majamaa wa bunge, wanajifanya ya kwamba ati wao kwanza wao ni watu wengi, si wa eneo bunge la Kabuchai, na wanatoa onyo kali sana eti ya kwamba wao watakuja kuchunga kura. Sisi hatutaki usaidizi wao, tunajua serikali na mipango, na watu wa Kabuchai ni watu wa amani, na wenyewe wamejipanga kuchunga kura zao, na tunaomba watu wawe na amani, na watu wa Kabuchai wako na amani, na sisi tuko tayari.
Asante.
Lakini ni uamuzi hata wananchi wenyewe wamejua ni nani ndiye mtu wa kawaida na mtetezi mzuri.
Asante. Haya, tukielekea kumalizia, binafsi umesikia jinsi amesema kulikuwa na madai kwamba huenda kutakuwa na wizi wa kura, tukasikia baadhi ya wabunge wakisema watakuwa ange ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Wakati utakapokuwa unapiga kura tarehe 4, ni nini utakuwa unaangalia bila kutajana majina?
Mimi kama mpiga kura wa Kabuchai constituency, wakati mimi nitakuwa napiga kura, mimi nitaangalia development record ya mtu. Hatutaangalia wala watu ambao wanatupatia pesa, kwa sababu sisi tunajua hapa Kabuchai, sisi kama wananchi tunajua shida ambazo tumekuwa nazo tangia wakati ule wa the late MP Honorable Mukwe. Hasa sisi tutaangalia mgombea ambaye anaangalia shida za wananchi kutokea chini, na sisi tunataka mtu ambaye ni hustler, mtu mwenye anatembea na wananchi katika matanga, mtu mwenye anakuja kanisani akifanya harambee na sisi, mtu ambaye amekaa na sisi kuanzia 2013, 2017 mpaka sasa 2021. Hao ni watu ambao sisi tutaangalia tukipiga kura yetu. Lakini wale watu ambao wanakuja kununua kura, kuna watu wametoka ng'ambo, wengine wametoka Nairobi, sisi hatuwatambui. Sisi tunataka mtu ambaye amekaa kwa ground na wananchi. Hao ndio watu wenye sisi tutapigia kura kama watu ya Kabuchai. Na wakati huu sisi tunaona hali ya anga inaonyesha green, kila mahali ni green, na sisi tunatambua na hiyo ndio tutapigia kura. Asante.
Mwisho kabisa, naona muda kidogo umetupa kisogo, tumalize alafu tuelekee Matungu. Utakuwa unaangalia nini?
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Simiyu Mtaki. Mimi ni mkaaji wa hapa. Kama saa hizi tuko hii eneo la Rurende. Rurende iko ward ya Bwake Luye ward, ni eneo mojawapo ya Kabuchai constituency. Sisi kama mimi naangalia mbunge yule amekuwa akikaa na watu, yule mbunge hata akiwa na kitu kidogo amekuwa akisaidiana na watu, yule mbunge amekuwa akitembea na watu, kuwe na shida kuwe na raha. Kuanzia huko nyuma watu wetu Kabuchai hapa, mimi nikiwemo, ninajua nani na wanajua nani amekuwa akisimama na wao kwa shida na raha. Kuna wale wamekuja pia ni watoto wetu, hatukatai, demokrasia is a right ya kila mtu, lakini watu wetu wanajua hawa pia ni vijana wetu, wamejaribu kutembea, wengine nguvu ikaishia njiani, wengine tunawaishia amani, lakini watu wetu wamejiandaa vizuri sana, mimi nikiwemo. Tarehe 4 ambayo ni kesho kutwa, tutaenda kupigia mbunge yule sisi tunataka na yule watu wengi wanataka. Na kuna wale wabunge wanachikamba wametoka mbali, kwamba wanatoa honyo kwamba mtu asitoke nje akuwe agent, na wao hali wao wenyewe wanasema ndio watakuwa agent wako wabunge 40, watakuwa super agent kwa kila polling station.
Hatuwataki.
Hata mimi nashangaa mbunge utakujaje kukuwa agent na vijana wako hapo nyumbani, wamama wako hapo nyumbani, kuna vijana mahasula hawana kazi. Kuwa agent ni pesa shilingi 1,000 kwa siku. Wewe ni mjumbe, umetoka Kisii mzima, umetoka Kericho, umetoka sijui Mount Elgon, kukuja kuwa agent hapa, hata unyang'anye ile 1,000 ya vijana wale wanataka kuwa agent wakulie pesa. Mwisho sisi tunaomba amani, na najua tumetembea, tumeomba kwa wagombeaji wametembea, wameomba kura yao, na ni kesho tu wapige kura Alhamisi. Mimi niko sure kuna mmoja anaenda kuepuka mshindi, na huyo mtu amejulikana, anatembeanga mkuu chini, saa zingine anafaa sandals, saa zingine anatembea na longi, anatembea na kiatu hata bila socks.
Okay.
Huyo ndio sisi tunaendea.
Matambo, ndizo hisia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili la Kabuchai wakisema kwamba ni kwa misingi gani, kwa mirengo gani ambayo watakuwa wanaangalia, na wanasema kwamba kura ni siri yao. Kwa hiyo itakapofika tarehe 4 tutajua basi nani atakuwa ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hiki na kipute, hasa katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.
Na Elvis, kulingana na hayo maelezo, mtu anayetembea kwa miguu nyumba hadi nyumba, mi naona ni wewe Elvis.
Kwa kweli mimi nikiwa mpigaji kura wa kaunti ya Uasin Gishu sina haki yoyote ya kuamua hasa ni nani ambaye huenda hatatoa ushindi, lakini tunaona kwamba mbio tayari wanasema kwamba ni farasi watatu.
Naam. Haya. Haya.
Kuna chama cha Ford Kenya ambaye kuna Majimbo Kalasinga, kuna kile chama cha UDA, alafu kuna mgombea binafsi vile vile ambao tutaona kwamba watakuwa na menyana hasa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Naam. Safi. Farasi watatu, tunajua wewe ni simba, hauko kwenye ile kundi la wale farasi. Tusonge mbele. Mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo pamoja na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Daktari Paul Otuoma wamelisifu ama wamelikashifu baraza la wazee kanda ya Magharibi.